Ibrahim ar-rawhu wajaathu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut inna Ibrahima lahalimun awwahum munib. Ya Ibrahimu a'rid an hadha innahum qad jaa amru rabbika wa innahum atihim adhabun ghayru mardud. Walamma jaat rusuluna Lutan si'a bihim wa dhaqa bihim dhar'an wa qala hadha yawmun 'asib. Waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Qala ya qaumi ha'ula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid. Qalu ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka fa asri bi ahlika biqit'in min al-layli wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'ataka innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib. Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbika wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Tunaweka kituo hapo ili inshallah taala tuje tuanze na aya ya 84. Si, na kwa neno si zuri sana la Kiswahili mchecheto, hili linaonekana ni neno la kimitaani mitaani zaidi, slaying. Yaani siku hizi dunia imebadilika. Sasa Marekani kule kumezuka wachungaji wa makanisa wanaozungumza kwa lugha ya mitaani katika kuhubiri dini. Wanazungumza slang, yani kama vile vipi, mitikasi, mambo poa, ye dukina minya kandamiza na nini. Na wanasema kwa sababu liko kundi kubwa la watu wanazungumza namna hiyo, wako katika tabia hizo, tunakuwa hatuwapati kimawaidha. Tukianza ile qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu tukufu, anna ya kwamba, wengine wanakuwa hawavutiki. Kwa hivyo wanatengeneza lugha kidogo ya kuwavutia mpaka wale wahuni. Kwa hiyo wanaambia, so Mungu mwenyewe keshalonga, mwenyewe keshalonga na nini na nini, saa God mwenyewe GD si anasema. Yani uzungumze lugha kidogo za kihuni huni ili kuwapata na wale wahuni wakusikilize. Wao washafika huko. Sisi Waislamu bado mashehe wetu wanasuasua. Wanasema dini haiwezi kuzungumzwa kwa lugha za kishikaji shikaji. Lakini sisi wengine tunachomekea kidogo maneno ya kishikaji shikaji. Siku moja nimemsikia mtu mmoja muuni tu, tena yeye hajui kama mimi namsikia. Akasema kuna mashehe wengine mimi nawapenda kweli, ingawa mimi si swali, lakini hao mashehe wengine wakizungumza napenda kuwasikiliza kwa kweli. Akatutaja hapa, akamtaja marehemu Nyundo, akanitaja mie, kwa sababu zile lugha zetu tumefahamiana, zile lugha zetu wakati mwingine zinawagusa vijana. Kwa hivyo rau mchecheto kwa lugha ya vijana, lakini wasiwasi, wahaka. Falamma dhahaba an Ibrahim ar-rawu, basi ulipoondoka kwa Ibrahim ule wahaka, wasiwasi wa kwamba hawa wageni hawali chakula, imekuwaje? Halafu akampa bishara atazaliwa mtoto, akashangaa nitazaaje mimi? Mke wake akashangaa, Mimi nishakuwa ajuza, sijiwezi tena, mume wangu kishakuwa kakongoka na nini, yote yale yakamuondoka ile wahaka, panic na tafrani, akatulia. Wajaatul bushra, na ikamjia ile bishara ya kupata mtoto, ikamjia kwenye njozi. Mwenyezi Mungu akampelekea njozi Na wafasiri wengi wanasema hivyo kwamba akakaa hivi akaona sasa kapata mtoto kama vile tayari ashakuwa mkubwa na nini, ile njozi bishara ya kupata mtoto kama alivyoambiwa kule ikamjia, akaiona wazi wazi hiyo inatokea, ikamjia ile bishara, wajaatul bushra, ikamjia ile bishara ya kupata mtoto ikamwingia sasa kwenye kichwa chake kwamba ile jambo linakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Hizi njozi hizi zinakuja kwenye matarajio. Wakati mwingine unaweza kuwa unatarajia kufaulu mtihani, alafu ukawaza ukaona ushapasi, watu wanakushangilia. Au unaweza kuwa umejenga nyumba ukategemea itakuwa ishamalizika mwezi fulani, basi ukakaa ukapata bumbwazi, alafu ikakujia kama ile nyumba ishamalizika unaizindua. Au lolote lile, mwanamke unamuoa ikakujia tayari harusi ishafanyika, ina ndio bushra ile. Zikamjia bishara, akaona mbele wazi wazi kwamba tayari yule mtoto kishampata. Na hii Mwenyezi Mungu humfanyia mtu akitaka kumtuliza roho yake. Mwenyezi Mungu akitaka kukutuliza roho yako, lile jambo linalokusumbua anakuonesha kuwa umeshalipata na lishakuwa. Ni suala la muda tu sasa. Kwa hivyo nakaa kitako wewe kama mtu unayesubiria chakula kiko jikoni kinatokota. Wajaatul bushra, ikamjia bishara. Yujadiluna fi qaumi Lutin, wanajadiliana nasi katika habari za Lutu. Wale malaika wakawa wamo katika mjadala wa habari za nani? Za Luti, kwa sababu wamepewa amri wakaangamize. Sasa wao wakawa wanasema tena tutakwenda kuangamiza vipi na mtu huyu yeye ni mwema na mle ndani ana watoto kashazaa, tunafanyaje? Na hivi wanajadiliana, lakini ndio washapewa amri wale malaika kwa nini kumwangamiza Nabii Luti. Sasa ukawa mjadala wao uko juu ya maangamizi ya Luti yatakwenda vipi? Washamalizana na Ibrahimu, na kule kwingine aliwaambia Nabii Ibrahim, inna fiha lutan, katika hicho kijiji yumo nani? Yumo Luti, mtakaangamiza vipi hichi kijiji? Qalu nahnu a'lamu biman fiha, wakasema tunajua sana sisi waliomo ndani, si Luti tu, tunamjua Luti na kila aliyomo ndani, tuna orodha, si hapa tuna listi. Wala usifikiri Luti hatumjui, kila mtu na mambo yake tunayo. Kwa hiyo akawa sasa wanajadiliana kuhusu habari za nani? Za Luti, na vile vile kumdokeza Ibrahim kwamba sisi tunakwenda kufanya kazi huko. Inna Ibrahima, hakika Ibrahimu la halimun, ni mpole. Yeye hulka yake ni mtu mpole, manake mwenye utaratibu, hapendi vurugu, hapendi fujo, anapenda amani hivi, utulivu, kama vile mwanachama wa chama fulani hivi. Yaani yeye ni mtu mpole mwenye busara, hataki vurugu, hataki fujo. Sasa ile habari kwamba wataangamizwa watu huko na nini inamletea tabu, itakuwaje mambo haya? Hakuna njia nyingine yote ya busara. Ndio roho yake iko hivyo. Tena awahun, mwenye miguno. Awah ni mwenye miguno, yani yeye mara nyingi kitu kikimkera hapigi kelele, hapayuki. Kwa mfano kama hivi, na sisi tulikuwa nao mzee mmoja huyo, mkianza kufanya fujo hivi sasa ndio anakukatazeni hivyo, na iko mnafanya jambo zuri sasa yani barabara, endeleeni. Miguno. Na akiwa na miguno mtu huwa ana tabia mara nyingi anakuwa hapendi kukasirika. Mtu asipenda kukasirika anakuwa na miguno zaidi, hataki kutoa sauti ya makelele, we na nini na nini, anakataza barabara hiyo fanya. Sasa Ibrahimu hulka yake ilikuwa awahun, mwenye nini? Miguno. Tumevamiana. Yani ni mtu anayedhibiti hasira, hapendi kufokafoka. Ingawa baadhi ya watu wa tarika waliopitiliza wanasema Ibrahimu alikuwa anafanya dhikri zile ndio miguno hapa awahun. Lakini wamepitiliza na wao wafungwe speed governor, eh? Huko wamekwenda mbali kidogo, eh? Wanasema alikuwa anapiga ndo awah kwa sisi Sisi hatuipitishi tafsiri hiyo. Tunapitisha awahun, mwenye miguno, yani mtu ambaye hapendi kufoka na kupiga makelele, anapenda kuguna katika jambo, katika kulikataza na katika kuliruhusu, kulipongeza na kuliponda. Na kama unafanya vizuri mm, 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 mm. Hiyo ndo tabia ya Ibrahim, na tabia hii inakwenda na mtu ambaye hapendi kukasirika na hapendi kufoka. Halimun, mpole, awahun, mwenye miguno, munib, mwenye kujirejesha kwa Mwenyezi Mungu. Kila wakati anajirudisha kwa Mwenyezi Mungu, yeye na mambo makubwa anarudisha kwa Mwenyezi Mungu. Akiona jambo limekuwa gumu anarudi kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba, kumnyenyekea. Limemshinda, lina tabu, analirudisha kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inna Ibrahima, hizo ni tabia zake. Hakika Ibrahim saikolojia yake la halimun awahum munib, tabia tatu: ni mpole tena mwenye miguno, yani hana hasira za kufoka, na anarudisha mambo kwa Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Hizo ndo hulka kuu za msingi zilizotengeneza nafsi ya Ibrahim. Kwa hivyo wako watu nao wanabeba tabia kama hizo. Ya Ibrahimu, akaambiwa ewe Ibrahimu, a'rid an hadha, lipuuze hili la Luti, usilijadili, si lako, alikuhusu. Kama kule aliambiwa Yusufu, a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti minal khatiina. Yule mwanamke akaambiwa Yusuf, a'rid an hadha, puuza hili, usilitie maanani, lisikuumize kichwa, kwa sababu alikuwa yujadiluna fi qaumi Lut, anajadiliana na sisi kuhusu habari za Lut. Jamani, itakuwaje? Anawaambia yule malaika, mmeambiwa na Mwenyezi Mungu mkaangamiza, lakini kule kuna Lut, kuna hili, kuna hili, kwa nini sifanyike vingine? Mwambieni Mwenyezi Mungu ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Anajadili kwa ule upole wake na zile huruma zake alivyonazo. Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia ya Ibrahim, wewe Ibrahim, aridha, anapuuza ile alikuhusu, achana nalo, wewe shughulika na yako. Upole wako huo usiingilie uamuzi wetu. Aridha an hadha, puuza ile. Innahu qad jaa amru rabbika, hakika ya jambo imeshafika amri ya Mola wako. Na Mwenyezi Mungu akitoa amri hairudi nyuma, hakenseli, hairudi nyuma. Hawezi Mwenyezi Mungu akarudisha nyuma amri yake ati kwa upole wako na huruma zako. Na wale watu ni wakorofi. Angalau ingekuwa wema wengi wakorofi kidogo tungekusikiliza. Innahu qad jaa amru rabbika, hakika ya jambo imeshafika amri ya Mola wako, hairudi nyuma, wataangamizwa tu. Wa innahum, na hakika wao, atihim, itawafikia adhabun, ni adhabu, itawafikia adhabu ghairu mardudin, si yenye kurudishwa, hairudi nyuma, hakuna cha kuizuia adhabu hiyo isiwafikie, itawafikia tu. Uamuzi ushatoka. Qad jaa amru rabbika. Kama ni rais kisha saini hukumu ya kifo, hakuna cha kurudisha nini, cha kurudisha nyuma. Kwa Mwenyezi Mungu kishaamua maangamizi. Kwa hiyo akasema innahum atihim, hakika wao itawafikia adhabu na adhabu ghairu mardud, si yenye kurudishwa, hairudi nyuma. Basi hivi ndivyo ambavyo malaika wale walimalizana na Ibrahimu, na hivi ndivyo Ibrahimu alivyohitimishiwa kwamba mambo ya Luthi achana nayo. Kwa hivyo malaika wakaendelea safari yao kwenda katika miji ya Sodoma na Gomora ambayo kwa sasa imo ndani ya mipaka ya Israel. Sodoma na Gomora wakati ule ilikuwa karibu zaidi na sehemu ya Iraki. Sodoma na Gomora, hiyo ndio miji ya karibu ya jirani. Ni kama vile ukisema labda Bwejuu na Michamvi au Paje na Michamvi, yani kijiji kimoja kiko mwisho, kijiji kimoja kiko mwanzo, lakini njia ndio ile ile moja.
Au ukisema kwa kule Pemba, Mtambile na Mkoani, njia ndo ile ile moja. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo ile Sodoma na Gomora ni miji iliyofuatana. Kitoka Sodoma unaingia Gomora. He, hatari. Walamma jaat rusuluna, basi walipomjia, walipomfika wajumbe wetu Lutan, walipomfika Luti. Kweshatoka kwa Ibrahimu, sasa wamekwenda kwa nani? Kwa Luti. Pale kwa Ibrahimu walipita tu na kwa ajili ya kutoa ile bishara kuzaliwa mtoto na nini na mambo kama hayo, wamemaliza kazi. Lakini wao hasa walikotumwa wametumwa kwa nani? Kwa Luti, sio kwa Ibrahim. Pale walipita tu transit njiani. Walamma jaat rusuluna Luta, walipomjia wajumbe wetu wale malaika Luti, si abihim, alikerwa nao, hakufurahishwa nao. Yani walipomwona yeye, alipowaona hakufurahi Luti, sia, aliona vibaya, maanake alijua hawa wamekuja sasa, pana jambo. Nini lililomfanya akereke? Malaika wanakuja kwa umbo la wanaume, na wale watu wake ni watu wabaya, wanataka kuwaingilia nani? Wanaume. Kwa akaona sasa hili tatizo ishakuwa balaa hapa. Pengine hakujua kuwa ni malaika, na hata kama kajua kuwa ni malaika, wakija kufanya utovu wa adabu mbele ya malaika. Sikiliza nikwambie, ni kama vile mfano wewe unajua sasa hali yako ya kiuchumi mbaya, huna pesa, nyumbani hakuna chakula, alafu unafungua mlango unaomona mamkwe kaja na mashemegi wadogo wadogo wanakuja kufikia pale, roho yako itakuwa vipi? Utajikaza, karibu mamkwe, karibu, lakini roho huyu sasa leo anakuja kuniadhiri, kula yangu yenyewe ni ya shida, alafu ikaja na mazagazaga pamoja. Ingekuwa kaja bamkwe afadhali, unaweza kumuita pembeni kwamba bamkwe, hali hapa ni ngumu bwana, hebu tuchakarike pamoja, wewe ukipata chochote lete na mimi. Lakini mamkwe unafanyaje? Si lazima uoneshe hasira usoni, lakini moyoni mwako utasema hili lishakuwa tatizo. Au una dada yako kila siku anagombana na mumeo, unakwenda kupatanisha. Siku hiyo umetoka na unarudi nyumbani, wewe huna pesa, unakuta ndo mabegi ukumbini na watoto wote wako pale na dada ndo keshafika. Hii kasheshe sasa. Itabidi umtafute shemegi, shemegi kwenye simu unapiga hapokei, unakwenda kumfuata kazini kwake, unaambiwa kachukua likizo. Unakwenda kule unakokaa, usema hapa katuaga kasafiri. Hali yako inakuwa vipi? Kwa hiyo leo kimbembe, haya mashaka si abihim, hakufurahishwa nao. Na malaika wanakuja katika umbile la kiume, plus na kwamba watu wa kaumu Lut jinsi walivyokuwa wabaya, ilikuwa mgeni yoyote akiingia katika miji yao mwanamme lazima wamshughulikie, ni sharti, ndio kodi au ndio makaribisho, wamrambe kisogo, wamtanue bomba lile la maji machafu. Hataki akalale nje ya mji majangwani, na akenda kulala majangwani, wanamfuata kikundi, wanamvamia, wanamfanyia wanachokitaka. Watu walikuwa wanauliza Sodoma na Gomora viko wapi? Wanaambia kule umbali gani? Kilomita 50. Wanasema twende kwa hivi na 50 nyingine, hiyo tunakipita kwa umbali wa kilomita 100, kwa sababu ya balaa la watu wale. Ndio maana wako wataalamu wanasema wale ingekuwa yale mambo ni kwa khiari tu, Wangepata dhambi zao, wangeteswa kila mmoja, lakini walikuwa wameyafanya ya lazima hata kwa asiyetaka. Sasa imekuwa tena lazima Mwenyezi Mungu apeleke nini sasa? Adhabu, kwa sababu wamezidi kiwango, utake usitake. Kuna gereza moja lilikuwa katika nchi fulani, ikitaja nchi hiyo itakuwa kama wenyewe na watukana. Hilo gereza lilipewa jina, usipofanya utafanywa, usipofanya utafanywa. Yani ukiingia gerezani, mmoja katika mawili, ama umfanye mwenzio ili uingie kwenye kundi la mabasha, au ufanywe wewe ukaingia katika kundi la mabaradhuli. Hakuna njia ya tatu, hakuna tasbihi, hakuna msala. Whether you fuck or be fucked, ama ufanye au ufanywe. Na kuuliza wewe alafu usinijibu, utachagua lipi? Usinijibu, usinijibu, mwenyejibu mwenyewe kwenye kichwa chako. Ndio nikasema kuna maeneo katika dini hii kama hujui dhambi ni nini huwezi kuyafafanua. Sasa hawa walifika mahala ile dhambi imekuwa ni ya lazima katika mji ule, ama ufanye ama ufanywe, na ukiwa mgeni lazima ukaribishwe kwa kufanywa. Tena mpaka sehemu yako ishageuka kama mdomo, ndo sasa unaambiwa na wewe sasa ruhusa kufanya wenzio, utafute mpaka nini, mnara wa pamba kujiziba. Hilo ndo tatizo kubwa lilokuwepo katika watu wa Lut. Basi si abim alikerwa nao, hakuwafurahia wale wageni. Alijua kuna mambo yatakuja makubwa tu, na malaika huja katika maumbile ya kiume. Wadhaqa bihim dhar'a, akabanwa nao kibano. Maneno ya kisasa, akabanwa nao kibano. Lakini dhaqa bihim dhar'a ni hii dhiraa, akabanwa nao dhiraa, yani kwa maana nyingine ikawa hapatoshi, hajui awaweke wapi. Dhiraa ni kutoka kisugudi kiwiko mpaka kidole kirefu, hii ndio dhiraa moja. Basi ikawa hapatoshi hata dhiraa moja. Haya ni maneno yanamaanisha kwamba akawa hana namna ya kuwaweka popote watu wasiwajue kwamba hao wageni wameingia kwake. Hana hata dhiraa moja ya kwamba penyeni hapa mjifiche, hana hata hichi kisanduku kama hivi dhiraa moja, ingieni humu ndani mkae wasikuoneni. Hana, openly watu wote wanajua. Akabanwa nao kibano, yani akawa hana nafasi ya kuwaficha, hana pa kuwaweka. Narudi kusema yale yale kwamba Qur'ani ukiitafsiri kila neno kwa maana ya kwanza utakuwa hupati muradi wake. Zamani wazee walikuwa wanasema niliomba ardhi ichimbike au niliomba ardhi ipasuke nistirike. Siku hizi vijana wana maneno wanasema, hey, leo patachimbika hapa. Patachimbika maana yake nini? Pata mkatifu hapa, patakuwa na vurugu hapa, hapatoshi patakuwa hapa. Basi na ile dhaka bihim dhara, kikabana kwao kibano, yani ikawa hapatoshi, hajui pa kuwaweka, na watu wake ni watemi na ni wababe, wanachukua kwa nguvu, hakuna khiari. Ikiwa hakujua kuwa ni malaika, akaona ni wageni tu wamekuja kwake, wanatoka kwa Ibrahimu, balaa kuwa na wageni wanaume. Na ikiwa alijua kuwa ni malaika, bado balaa nyingine, hawa watakuja kuwataka malaika, Mungu atafanya nini katika miji hii? Yote mawili bado ni magumu. Kwa hivyo hakufurahishwa na ile hali, alijua sasa patakuwa pana balaa. Wadhaka bihim dhar'a, akabanwa nao kibano, hakupata nafasi. Waqala, na akasema Lut, hadha yaumun asib, ama hii ni siku ngumu, hii ni siku ngumu, itakuwa hatari.
Patatokea nini hapa leo? Hii siku ngumu kwangu katika maisha yangu yote toka nizaliwe, hakuna siku imekuwa ngumu kuliko leo hii. Hii ni siku ya tabu, ni siku ngumu, ni siku ya shida. Hatari. Ni kama vile serikali inatafuta silaha, alafu katika kutafutwa zikaonekana ziko chooni kwako, tena choo chenyewe self container, yani ndani ya chumba mna choo, alafu ndani ya choo chako ndo zikakutwa hizo silaha. Utasema vipi? Hadha yaumun asib, hii siku leo mashaka matupu, ngumu katika maisha yangu yote, hakuna siku ngumu kuliko hii. Basi na yeye akasema hii leo ni siku ngumu, siku ya shida, siku ya tabu. Hadha yaumun asib. Kwani ilichukua muda. Wajaahu qaumuhu, na wakamjia watu wake, baada ya kujua kuna wageni wanaume wamefika kwake. Watu hao wanataka walipwe kodi, makaro wayachimbue. Yuhrauna ilaihi, wanahaha kwake. Kiswahili cha zamani kuhaha, yani wanahangaika, wanapupa kwenda kwa yule Lutu. Kuna wageni humo, watoe! Kuna wageni humo, watoe! Wanapupa, wanahaha. Kiswahili cha kuhaha siku hizi kinapotea. Wanahenya. Kuhenya mara nyingi ni kutaabika, kuteseka. Kuhaha kama mbwa koko vile wanakuja namna kama hiyo. Yuhrauna ilaihi, wanahema kwake, pumzi juu juu juu. Watu wabaya sana. Wa min qablu, na tangu mwanzo, kanu walikuwa yaamaluna sayiati, wanafanya mambo mabaya mabaya tangu mwanzo. Hawa watu sio hili tu, wana orodha ya mambo mabaya mabaya. Wakanu, na walikuwa, min qablu, tangu mwanzo, yaamaluna sayiati, wanafanya mambo mabaya mabaya. Historia imetaja makosa karibu 9 walikuwa wakiyafanya watu wale. Nitataja baadhi yake. Mmoja yametaja, lakini nataja hayo baadhi. Walikuwa majambazi pia, wanaoibia watu mali zao, wanatumia nguvu, wanawapora wasafiri. Wataktauna sabila watatuna fi nadikumul munkar. Na walikuwa wana klabu zao, wanakaa wanakutana, umondo vurugu. Ndio wanasema asili ya ngoma kama sumsumia zimeanzia kwao. Mibaradhuli inavaa mtandio kutoka kitovuni mpaka chini bila kitu chochote, mtandio. Imagine ule mtandio wa mwanamke, yeye ndio anakuwa kikoi chake, hana chochote. Halafu inapigwa ngoma, anafuatisha mdundo kwa kukata viuno, alafu wakazoea kutizama, wanatafaraji ha, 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 ha. Najua nitakera watu katika kuyasema haya, nakera watu na wako watu watakereka, na wengine ni watu wana nafasi kubwa kubwa, lakini ndio tunawaambia haya ndio mambo yenyewe, na ndio wafasiri wa Qur'ani wameyasema, yako 9 hayo. Mimi nimetaja angalau matatu tu, 6 yanadaiwa. Nikiamua kutaja yote hapa itakuwa kazi kubwa, tutakwenda mbali. Walikuwa wakifanya mambo mabaya. Wa min qablu, na hapo mwanzo, kanu walikuwa yaamaluna sayiati, wanafanya mambo mabaya mabaya mabaya, na wana vilabu vyao wanakutana. Qala, akasema Nabii Lut, ya qaumi, enyi watu wangu, haulai banati, hawa hapa binti zangu. Nabii Lut hakupata mtoto wa kiume, yeye alipata watoto wa kike watupu. Wako wanaosema walikuwa wawili tu kwenye vitabu vya imani nyingine, lakini Qur'an inasema banat, na banat wanakuwa ni zaidi ya wawili, wanaanzia watatu na kuendelea. Hakusema hataini bintayya, Akasema haulai banati, hawa hapa binti zangu. Siku nyingi aliwaambia oweni, hawakutaka kuoa binti zake, wamewacha hivi. Na watu wale walikuwa mawili, ama awe bardhuli au awe basha. Akiwa basha haowi, na akiwa bardhuli haowi. Bardhuli ataoa vipi sasa? Na basha naye hataki kuoa, anataka kae na mabardhuli tu. Kwa hivyo ndio maana uangamizaji wa miji yao ulikuwa ni rahisi, kwa sababu kuzaana kulikuwa ni kudogo sana. Na ikumbukwe kwamba Luthi na Ibrahim ni binamu, walitoka safari moja. Luthi akaja akaoa kwenye ile miji, si kwao pale, yeye ni mgeni, kaoa tu pale. Na yeye Mungu akampa mtihani, akapata watoto wa kike watupu. Lakini naona huo kwa pale ulikuwa ndio mtihani mzuri, kwamba akipata watoto wa kiume sasa si ndio ingekuwa balaa yenyewe, kwa sababu wale jamaa wanawake hawataki, lakini wanaume ndio wanataka waharibu. Sasa angepata watoto wa kiume singekuwa vita vikali zaidi. Haya, huko mji mmoja siutaji jina lake, wenyewe watakasirika, katika hii Afrika Mashariki mpaka hivi karibuni ilikuwa inasemwa kwamba mtu akipata mtoto wa kike huwa hana wasiwasi, akipata mtoto wa kiume ndo amlinde. Watu wanamnuia na waitu kwa lazima umharibu, lakini akipata mtoto wa kike hata wasiwasi hana, hata akipita sema ah. Qala, akasema ya qaumi haulai banati hunna atharu lakum, hao ni safi zaidi kwenu, hao ni safi zaidi kwenu kuliko kutafuta wanaume. Oeni hawa binti zangu. Hawataki kuwaoa. Watu wa vitabu vingine wanasema ati Luth aliwaruhusu wazini na binti zake, zinini na hawa. Hawezi kuruhusu zinaa nabii wa Mwenyezi Mungu. Mbona yeye hakuja kuzini, kaoa? Kama ingekuwa anaitaka zinaa, si angezini tu, kaoa yeye. Kasema binti zangu wao safi zaidi kwenu, oeni, oeni, kwa sababu mimi nimeoa nikawapata hawa, na nyie oeni mpate watoto. Na wako baadhi ya watu wa dhehebu fulani wanaitafsiri vibaya aya hii, wanasema inajuzu mwanamume kumwingilia mkewe kwa nyuma, kwa sababu Luthi alisema hawa binti zangu safi zaidi kwenu, toboeni tu makaro. Lakini bahati nzuri watu wa dhehebu hilo wanapingana wenyewe kwa wenyewe. Sisi kwetu hilo halipo, lakini naligusia maksudi, na nimesema darasa hii na maeneo haya, ama uzuie usitaje vitu mpite haraka haraka, au viseme ukere watu. Msimamo wangu mimi ni kuvisema, haidhuru kama watu watakereka. Najua msimamo wa mashehe wengine hawataki kuyasema kwa sababu wanaona yatakera. Qur'ani haitaki kufichwa na maelezo yake yatakiwa yatoke, watu wayafahamu vizuri. Darasa yenu hii muivumilie, inaweza ikapata mashambulizi fulani. Sasa ya nini yote Sheikh Msabaha kuyasema yale? Sangepita tu juu juu kama walivyopita wengine. Sifanyi, mimi nitayasema. Tumeelewana? Atakayeweza kuvumilia na avumilie. Neno hili ni zito, aweza kulipokea na alipokea. Atharu lakum, hao ni safi zaidi kwenu. Fattaqullaha, basi mcheni Mungu. Unaona, anawaambia wamche Mungu, tena vipi atawaruhusu watoboe makaro? Wala tukhzuni, wala msinifedheheshe, fi dhaifi, katika ugeni wangu huu. Hawa ni wageni wangu, msinitie aibu. Kwa hivyo mpaka hapa inaonekana kama Lut alikuwa hajui kama wale ni malaika.
Yeye anawatetea kama wageni. Fattaqullaha, basi mcheni Mungu. Wala tukhzuni, wala msinifedheheshe, msinitie aibu. Fi dhaifi, katika ugeni wangu huu uliokuja. Fedheha kubwa ya nini hayo yote? Nimekwambia ni siku nyingi, oeni binti zangu wapo hawa wanavunda wari, na nyie hamtaki, mnataka mambo yenu tu. Wala tukhzuni fi dhaifi, wala msinifedheheshe katika ugeni wangu. Alaisa minkum, je, hakuna miongoni mwenu rajulun rashid, mtu mmoja aliyeongoka, hata mmoja tu akafahamu haya ninayosema? Hayupo. Nyote wehu, nyote mnataka mambo machafu. Alaisa minkum rajulun rashid, hakuna miongoni mwenu hata mtu mmoja aliyeongoka. Hakusema alastu minkum rajulan rashida au rajulun rashid, kwamba mie sijawa mtu aliongoka, au mo ndani yenu hamna basi hata mtu mmoja mwenye kuongoka, mwenye akili akafahamu haya ninayoyasema. Ina maana wale watu karibu wote walikuwa vichwa vyao vibovu, wameharibika wote, hakuna hata mmoja anayeweza kufahamu lugha hii. Wanakatiwa tamaa kabisa. Rashid manake aliongoka, ile rashada uongofu wa rushd. Qalu, tizama majibu ya wahuni wale washenzi. Qalu, wakasema laqad alimta, kwa kweli umekwisha jua, ma lana fi banatika min haqin, hatuna sisi katika binti zako haki ya kuoa, kwa sababu we ni mgeni katika mji huu. Anayeolewa awe mwenyeji wa huu mji. Wewe umekuja, tumekupa dada yetu, umeoa kwa sababu ni mwenyeji wa mji, lakini kwa sababu wewe ni mgeni, mpaka atoke mgeni mwenzio ndo waoe, sisi hatuoe hapa. Ubaguzi tena, dhambi nyingine hiyo ya kwamba mjaninge haolewi, mgeni aliyoingia kwenye mji hawaolewi watoto wake. Ingekuwa hawa baba yao ni mwenyeji wa mji huu tungewaoa, lakini mwenyeji wa mji huu ni mama yao. Wewe baba yao mgeni, katafute wageni wenzako waje waoe, si hatuoe. Very complicated society, ni jamii moja ngumu sana kuishi nayo. Watu wa Lut walikuwa na taratibu za kibaguzi, masharti madubana, mazagazaga ya kila aina, pamoja na ubaguzi wa kijinga huko. Sasa kama mlishakubali kumpa dada yenu na yeye akafanya kazi yakapatikana matunda, tena hao mabinti kwa nini wasiolewe? Kwa sababu ya baba yao. Mengine tuyaache. Wengine wanafanya ubaguzi wa kila aina, na huu nao ni ubaguzi. Kwa hivyo wakamwambia qalu laqad alimta, wakamwambia kwa hakika umekwisha jua hizi kanuni zetu sisi katika mji huu. Ma lana fi banatika min haqqin, hatuna sisi katika binti zako haki yoyote. Wa innaka, na kwa hakika wewe Lut, la taalamu, kweli unajua, ma nuridu, tunachokitaka sisi. Tunataka hao wanaume na tunataka tuwatoboe makaro. Unajua kabisa tunachokitaka, usitubabaishe. Hao wageni wako sisi ndo tunaowataka. Mashupavu katika ubaya. Wa innaka, na hakika wewe, la taalamu, kweli unajua, ma nuridu, tunachokitaka. Qala, akasema Nabii Lut kwa masikitiko makubwa, lau anna li bikum quwwatan, ingekuwa mimi ninayo dhidi yenu nguvu, mngekiona cha mtema kuni, nisingewaacha. Sina nguvu, sina anayeniunga mkono, niko peke yangu. Lau anna li bikum quwwatan, ingekuwa nayo mimi dhidi yenu nguvu nyie, ningewatia adabu, nisingembakisha hata mmoja.
Lakini sina lau harfu mtinai, sina nguvu. Kwa hivyo inaonekana hakuwa na watu wa kumuunga mkono, hakuwa na kikundi, alikuwa yuko peke yake. Jawabu lau mahdhuf, lau anna li bikum quwwatan lamana'tukum, ingekuwa mimi nina nguvu ningekuzuieni. Au awi ila ruknin shadid, au nikimbilie katika nguzo imara, au nikimbilie katika nguzo imara. Nguzo imara hapa mtu mwenye nguvu mwingine au mji wenye nguvu mwingine, ndio nguzo imara. Tunarudi kule kule kwamba Qur'ani haitumii maana ya kwanza tu, au awi au nikimbilie, ila ruknin, kwenda kwenye nguzo shadid, ngumu, imara, madhubuti. Nguzo madhubuti maana yake ni mtu mbabe anayewaweza wale, au mji unaoweza kumpa yeye hifadhi na wageni wake dhidi ya wale jamaa. Na yote sina mimi, sina nguvu wala sina pa kukimbilia penye nguzo kubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe tu basi. Hizo zote ni lau harfu mtinaini. Qalu, wanao wamemshika wakasema, ya Lutu, ewe Lutu, inna, hakika sisi, rusulu rabbika, ni mitume wa Mola wako. Wanamuondolea Luthi sasa wasiwasi wale malaika. Na hapa ndo tunapoona kwamba Luthi ina maana alikuwa hajui kama wale ni malaika. Ndio maana anasema ya Lutu inna rusulu rabbika, ewe Lutu, sisi ni mitume wajumbe yani wa Mola wako, ambao itakuwa sasa ni malaika. Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa mina nas, Mwenyezi Mungu anateua katika malaika mitume na katika watu. Wakamwambia Lut, sisi ni mitume tumeteuliwa na Mwenyezi Mungu, malaika wa Mola wako. Lan yasilu ilaika, hawatafika kwako. Ina maana yale majibizano yalikuwa dirishani, wale wako nje na yuko ndani. Wakaambia hawatofika kwako, ubabe wao, nguvu zozote kwako hawatofika. Na walikuwa ni mabaunsa, wabeba vyuma, wana mivua kama vivua kama kabati. Lan yasilu ilaika, hawatafika kwako, usiwe na wasiwasi, sisi ni mitume, kwa maana malaika, tumetumwa na Mola wako. Lakini wakamwambia fa asri bi ahlika, nenda usiku na familia yako. Ile subhana alladhi asra biabdihi lailan, asra kenda usiku, walaili idha yasri, na usiku unapokwenda. Fa asri bi ahlika, nenda na familia yako. Na unaiona ahli hiyo, ahli itaingiza mke na watoto wote ni ahli. Na ndio ile hoja yetu kwa wale watu wa madhehebu fulani wakisema ahlul bait alafu wake za mtume hawawataji, na Bibi Khadija alishakufa Maka, kidogo inatupa shida, kwa sababu ahli na mke anakuwa yumo. Nenda na familia yako, biqit'in min al-laili, kwa mapande ya usiku. Mapande ya usiku, yani usiku mkubwa, usiku wa manane. Kiswahili chetu tunasema kwa usiku wa manane, mapande ya usiku 6, 7, 8, 9 mpaka 10. Usiku mkubwa ndo mapande ya nini? Ya usiku, yani usiku wa manane, saa 8, saa 9, saa 10. Ondoka na familia yako kwa wakati huo. Hawa watakuwa wamelala. Wamelala kwa sababu ama Mwenyezi Mungu kawapelekea usingizi mnono, au kwa sababu ya hao madhambi yao wanaoyafanya. Wanatia, wanakula maugoro, wanavuta mabangi, wanakunywa mapombe makali, wanacheza makamari, wanacheza magoma, muziki. Kwa hivyo ikifika saa 8, 9, 10 watakuwa fofo mpaka lichomoze jua, ndio watakuwa wameamka.
Wewe utakuwa ushafika mbali. Tumevamiana biqit'in min al-layl. Na haya unayaona yanaletwa kwenye Qur'ani kuonesha hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoondoka, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan, walilala wale kwa usingizi mnono waliotumwa kumuua Mtume. Kwa biqit'in min al-layl, kwa mapande ya nini? Ya usiku, yani usiku mwingi, usiku totoro, kiza. Nakumbuka enzi hizo hakuna umeme wala hakuna tochi. Kwa hivyo utokaji wake uwe na kimwenge kidogo au nini, au utegee mbaya ya mwezi uchomoke. Biqit'in min al-layli, kwa mapande ya nini? Ya usiku, usiku mkubwa. Wala yaltafit, wala asigeuke, minkum, miongoni mwenu nyie wana familia, ahadun, yoyote asigeuke nyuma. Chochote kitakachotokea, lolote utakalolisikia, unaitwa, unapigiwa kelele, kuna nyumba inaanguka, kuna zogo, kuna nini, wewe usigeuke nyuma, usioneshe hamu kabisa ya ule mji wala huruma. Wala yaltafit minkum ahad. Waganga wa kienyeji wanaitumia sana hii. Anakwambia nakupa dawa hizi, nenda kazindike mlangoni. Ukiondoka hapo usigeuke nyuma wala usizame nyuma mpaka ufike nyumbani kwako. Ukigeuka nyuma dawa zitakuwa zifanyi kazi. Wala akikuita mtu nyuma yako usimuitikie. Tusiambie tunafundisha uganga. Wala yaltafit minkum ahadun, wala asigeuke miongoni mwenu yoyote, illa mraataka, isipokuwa mkeo, achana naye huyo, atageuka nyuma huyo huyo. Tena wewe akigeuka yeye mwache ageuke yeye, wewe usigeuke. Ndio kwenye Biblia inasema huyu mke wake alipogeuka nyuma akageuka jiwe la chumvi. Ndio ikaja ile sigeuze uso nikageuka jiwe, sitizami nyuma nikageuka nini? Nikageuka jiwe. Yaani sitotetereka wala kuyumba kwenye msimamo wangu. Kwa hiyo mwanamke aliyumba kwa sababu yeye alikuwa anashirikiana na wale, na hasa inaaminika ndio aliyokwenda akatoa taarifa kwamba kuna wageni wanaume huku wamekuja. Kwa hivyo alikuwa mtu wao. Ndio Mwenyezi Mungu kule kasema dharaballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughni anhuma min Allahi shay'a wa qila udkhula an-nara madakhilin. Naye huyu mwanamke wake, isipokuwa mke wako, na kasema mraata, akiwe mraata akinasibishwa akiwekewa mudhafu na mudhafu ilayhi kwa mwanamume anakuwa aghlabu mkewe. Mraata Nuhin na mraata Luti, manake wake zao. Tafsiri neno kwa neno, mwanamke wa Nuhu na mwanamke wa Luti. Kiswahili ukisema mwanamke wa Nuhu na mwanamke wa Luti kama vile umewatukana, kwa sababu mke wa Nuhu na mke wa nani? Na yule mraata Firaun, mke wa Firaun. Illa mraata, isipokuwa mke wako. Innahu, hakika ya jambo, musibwa, litampata mwanamke huyo, ma lile ambalo asabahum, limewapata wale watu wako, yani ile adhabu. Dhamiru shani, hakika ya jambo litampata mwanamke huyo lile ambalo litawapata nani, au limewapata wale watu wako. Yani adhabu itakayoshukia watu wako, na yeye itafanyaje? Itamshukia, kwa sababu alikuwa anashirikiana nao. Lakini mabinti zake hawatopata ile adhabu kwa sababu wako pamoja na baba yao. Yule mama ndo alikuwa mkorofi, na ndio maana pale mraata Nuh wa mraata Lut, lakini banati Luti Hawakutajwa. Kwa hivyo wale walikuwa upande wa baba yao wale. Yule mke tu alikuwa sie mama wa wale mabinti. Inna mawaidahum subhu, hakika ahadi yao ni asubuhi. Mambo yatawakuta asubuhi hawa, kwa sababu ndo watalala fo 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 baada ya kupiga mamivinyo na mabangi na manini na kucheza magoma, watalala hawa. Utakuwa na koroma wewe, utatoka ushafika mbali asubuhi kwa upe, wanasafisha matongo, chuma hicho kinakuja. Ahadi yao ni asubuhi hawa, tutawashughulikia kumekucha, kushatakata. Alaisa subhu biqarib, kwani asubuhi iko mbali? Au kwani asubuhi haiko karibu? Na hii imegeuka methali katika lugha ya Kiarabu, alaisa subhu biqarib, inatumika hiyo. Je, asubuhi si iko karibu? Manake nini? Ikiwa jambo halitochelewa kutokea, fanya subira bwana, isbir, alaisa subhu biqarib. Imekuwa ni methali, maneno haya yamegeuka methali katika lugha ya Kiarabu. Falamma jaa amruna, basi ilipokuja amri yetu ya kuangamiza sasa, ja'alna aliyaha safila, tukawafanya wale wa juu yao kuwa ni wa chini. Pana maana mbili, pana maana iliyokuwa dhahiri na kuna maana iliyojificha. Iliyo dhahiri ni kwamba wale waliokuwa wana nguvu wanawafanyia wenzao kwa nguvu mambo, wakadhalilika, wakawa ni watu duni, ndio alia hasa safila. Lakini iko maana nyingine ni kwamba tukawachota wale juu chini chini juu, na wanasema ile miji ilikuwa mji mmoja uko kwenye kama milima hivi na mwingine uko kwenye bonde. Kwa hivyo wale wa juu tukawaleta chini, tukawabamiza moja kwa moja na wale walioko chini. Kwa hivyo wa juu wakawaangukia wa chini na wote wakazama na kudidimia pamoja, baina walioko bondeni na walioko mlimani. Zote ni tafsiri hizo. Aliyaha safila, wa juu yao tukawafanya wa chini yao. Miji mingi iko hivyo. Hata mji wa Madina kuna watu wanaokaa juu na kuna wanaokaa chini. Aali wanaitwa ashabul aali, watu wa sukanul aali, watu wanaokaa juu. Sisi kwetu hapa tuna mfano wa Kikwajuni, kuna Kikwajuni juu na Kikwajuni bondeni. Na hata fuoni kuna fuoni bondeni, fuoni uwandani, iko sehemu kama kule Jitimai naona kama tuko juu kidogo, kwa sababu naona kama tunashuka mlima tukija upande huu wa Kwerekwe, Au hatuko juu kule mzee? Tuko juu alafu kuna tambarare. Kisa tuko juu kwa sababu ukipanda kile kigorofa cha pale mwanzo Jitimai unaona zaidi mpaka uwanja wa Amani unauona kule, hasa wakati mataa yanawaka kama kuna mechi. Sasa tuko juu au wengine wako chini. Alia tukawafanya wale wa juu wamepelekwa chini kule mabondeni, wakawaangukia wale wako mabondeni wote wakadidimia kwa pamoja. Hilo la kwanza, na aghlabu inakuwa ni kwa tetemeko la ardhi. Halafu mbele akasema wa amtarna alaiha, na tukanyesha juu yake hivyo vijiji vyao kijiji chao, hijaratan, mawe, min sijilin mamdud, kutoka kwenye sijil. Sijili inaambiwa, wengi wanasema ni mawe ya motoni. Kule alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin faj'alahum ka'asfin, wanarushia mawe kutoka kwenye sijil. Sijil ni mawe ya motoni, yamekuwa kama makaa ya mawe, yakishakamata joto hayazimiki mpaka yayayuke, yamalizike yenyewe. Na wamesema watu wa historia, likianguka kwenye utosi linatokea kwenye duburi, kilikipiga hapa linapenya mpaka linashuka, linatoka kwenye duburi.
Kwa nini wanasema? Kwa sababu wao wakitaka kufanya mambo yao walikuwa wanapandisha andasa kwenye vichwa kwanza, wanapiga mabangi, wanapiga madubana mpaka wanapata andasa, alafu ndio wanakwenda kufanya yale mambo yao. Kwa Mwenyezi Mungu akasema huko inakoanza andasa huko huko kwenye hiyo mambo ya hamasa hamasa kufanya machafu, naanza huko, napiga jiwe huko, alafu linatokea kule kule mnakokuwa mnakoonea, ndio sehemu ya raha. Likipitia matumbo limetoboa na maini na mafigo na moyo na kila kitu. Mawe min sijil. Na wako waliosema sijil si mawe ya motoni, ni mawe maalum yanapatikana kwenye parama za majangwa, kwenye sehemu ambayo jua linapiga kwa nguvu mpaka mawe yanakuwa meusi, machangarawe makubwa makubwa, yakaletwa kwa upepo mkubwa sana, yakawa yanawapiga na kuwaumiza. Utafikiri mtu kakaa na manati anamlenga mtu mmoja mmoja mmoja. Zote ni tafsiri hizo. Tena mandudin, yaliyopangwa, min sijilin, kutoka kwenye sijil mandudi, yaliyopangwa au iliyopangwa, imekwenda kwa mipango, sio kwamba inakuja kwa bahati kama vile mvua ya kawaida inamdondokea mtu yoyote, au kama vile mavi ya kunguru hayalengi. Neno mandudi limetumika kwenye Qur'ani. Kuna kule mmoja akasema tal'un nadid rizqan. Nadid maana yake kitu kimepangwa, mandud kilichopangwa. Wanakhla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lilibad. Nadid, mandud ni vitu vilivyopangwa kwenye mawe, yamepangwa, na mbele utaona yanavyotafsirika. Musawamatan, yametiwa alama, ni yenye alama, inda rabbika, kwa Mola wako, kwamba hili likampige fulani bin fulani, hili likampige fulani bin fulani, hili likampige fulani bin fulani. Musawamatan inda rabbika, limetiwa alama. Sanasimuhu ala alkhurtum, tutamtia alama kwenye mkonge, yani kwenye pua. Sima ni alama. Musawama, yamepewa alama yale, akampiga mtu kwa alama yake. Kwa hivyo linakuja lile jiwe lina cross hivi, kama hili ni la fulani, linapinda kama vile mfano mwenye bodaboda anavyokatisha magari na yang yang yang, na lile jiwe linakwenda mpaka limpige kwa yule aliyekusudiwa, ndo linampiga ta kwenye utosi, alafu linatoka kwenye duburi. Musawamatan. Sasa hivi mataifa ya magharibi hasa Marekani washafika mahala wameunda silaha zinazowafuata watu. Umoja Mataifa unazuia, yaani inaweza ikatumwa risasi Dar es Salaam, inanitafuta mimi Salum Msabaha Zanzibar, inakula vichochoro, napita Chumbe, inakwenda wapi, inakuja Jitimai hayuko, inazunguka inakwenda Mchangani hayuko, inazunguka inakuja zake mpaka huku hayuko, kwa mzee mgeni kule, anatoka nje na nipiga ba. Umoja Mataifa unazuia silaha hizo, zitakuwa na hatari, zina namna zake na mambo yake, sitaki kueleza mengi, lakini zinatengenezwa kwa ajili ya kumfata mtu. Musawamatan inda amrika, sio inda rabbika, inda amrika. Anakaa zake Mombasa hapo, anaituma Zanzibar, chui kamfate fulani, inamfuata huko kwaliko, inampiga gaidi yule, inakuja unaonekana njiani tu, bebwa risasi imetoka wapi, nani kairusha? Musawamatan. Sayansi yake ngumu kidogo, ngumu. Ni sawa sawa na nini? Na wireless microphone. Ukisha kufunga hapa katika lile eneo husika, unaweza kwenda kule, unaweza kwenda kule, unaweza kule ukasema, lakini lile bomba kubwa linakamata, linapika kwa pale pale ulipo, wireless. Kwa hivyo na ile kunakuwa na kitu ndani ya mwili wako unaingiziwa bila wewe kujua, alafu kule wakishakipigia mahesabu itakuwa hii risasi inakitafuta kile kitu kilichomo ndani ya mwili wako, kama vile sumaku, mpaka unafikiwa, Unapigwa. Sayansi hiyo ishafika, lakini Qur'ani imeshasema tangu mwanzo, musawamatan inda rabbika, yale mawe yamepewa alama kwa nani? Kwa Mola wako, yawafuate wale watu. He, hatari. Wama hiya min adh-dhalimina bibaidin, wala hiyo kwa madhalimu haiko mbali. Mwenyezi Mungu akitaka kwa dhalimu yoyote kumfanyia hivyo adhabu hiyo haiko mbali, wala wasifikiri madhalimu kuwa wao Mwenyezi Mungu akitaka kuwaadhibu atashindwa. Kaonesha tu kwa kaumu Lut kafanya nini, na akitaka kwa madhalimu atafanya, zitawafuata kule kule waliko adhabu na kuwamaliza huko huko waliko. Musawamatan inda rabbika wama hiya lidhalimina min adhalimina bibaidi, na hizo ziliwekwa alama kwa madhalimu wala ziko mbali. Kama Mungu angetaka na hata hawa madhalimu wengine angewafanyia hivyo hivyo hivyo. Ndio kama kule Sumbawanga kuna ule uchawi wa radi wanauita, unapigwa radi.